Hello, mimi ni Christina Shusho, tena tunaendelea na Hekima za Bitina, na katika mwendelezo wetu tu nataka kuzungumza pia kitu muhimu ambacho nimekuja kugundua katika maisha ni hatari sana, kwa sababu maisha yetu yamezungukwa na watu na marafiki, na it's very okay kuwa na marafiki na watu unaowaamini, kwa sababu unajua kuna watu mimi niko nao ambao naamini kwangu it's a security, it's a safety, umeona eh? Yaani ni ile uimara, usalama, kwa sababu at least I have people close to me, umenielewa? So kwa kibinadamu ni vizuri kuwa na watu, ni vizuri kuwa na marafiki, especially wale ambao utawaamini. So sasa uwe na makundi ya watu, hapana. Huwezi kosa watu wawili watatu ambao you trust them na ambao ni watu wako wa karibu sana. Lakini kitu kigumu na ambacho nimekuja kukigundua in life, kitu kibaya kinachoweza kutokea katika maisha yako na cha kuogopa, ni pale ambapo unakuwa na marafiki ambao wanaweza kaona tatizo litakalokujia au jambo baya linalotokea behind the scene, wewe hujalijua, wao wamejua na bado hawawezi, na hata hawawezi kukuambia. I'm just saying, like, niko hapa na ng'ang'ana kufanya vitu, natangaza hiki kipindi, lakini unaona huko nyuma ni kama kuna mtu ameshika bullet, eh? Anataka kunirushia, ni kama kuna mtu ameshika bomu. Mimi niko hapa nimefocus kwenye kamera nikizungumza, lakini rafiki yangu huko pembeni, unaona kuna mtu nyuma yangu ameshika bomu na analenga kunirushia, na umekaa hapo naona na uwezi kuniambia. Naamini mnanielewa nikitoa mfano huo. Katika maisha kuna namna ambavyo tuna focus sana na maisha au tunapambana na maisha, lakini katika kupambana huko huko kuna maadui wengi wanasimama pembeni au kuna vikwazo vingi vinasimama pembeni. Unachotarajia ni kwamba mtu wako wa karibu jicho lake liwe linakuangalia pia, ili chochote kikitokea ukiwa umegeuzia mgongo, chochote kikitokea rafiki yako atakutonya kwambia, hey, geuka rafiki yangu, yani kuna hichi, hebu kwepa hapa, kuna hichi, hey, huyu anataka kufanya hivi. Lakini unashangaa ni kwamba watu unaowaamini na unaowapenda na unaowathamini na uliojua kwamba hawa ni usalama wangu, wako na mimi, wanaona ubaya na hawawezi kusema. Kuna mwingine unasema eti nisingeweza kusema kwa sababu najua ukimwambia huyu atapaniki au hataamini, hata no. Hataamini au atapaniki, atareact, atafanya nini? You were supposed to tell kwamba unaona hii ni hatari ndugu yangu, naona hapa kuna hatari, ambia rafiki yako. Ni hatari sana kuwa na mtu anaona hatari ikinijia, nina marafiki, nina watu na huwezi kuniambia. Kwanza hiyo ni hatari hata kuliko hatari yenyewe. Niko na watu kwa sababu pale ambapo jicho langu haliwezi kufika, jicho la pili la rafiki yangu litaona na litanitonya. Lakini ikifika mahali sasa rafiki tena hawezi kusema, anasema mimi bwana ndio nasizu, wewe hata ni mbaya kuliko mbaya mwenyewe. Rafiki yangu, unakaa kwenye kundi la watu wanaonisengenya, au umepita umesikia watu wakinisengenya, umesikia hukuchangia kitu au umechangia, lakini umetoka kule umekuja ukanyamazia, hukutaka hata kusema kwamba watu wananisengenya, na unaona kabisa yale masengenyo yalikuwa si salama kwa afya yangu, na ukanyamaza. Wewe ni mbaya kuliko hata wale wasengenyaji. Hicho ndio kitu ambacho nimekuja nimegundua. Utakuwa na rafiki ambaye akisikia jambo lolote, yani protection yake ni kubwa, atakuja kwako akwambia, ndugu yangu, najua moyo wako unaendaga mbio, lakini naomba uvumilie tu, nitakwambia naona hichi kitu nisikikalie. Nimesikia 1 2 3, wana watu wale wanapanga hili na hili jambo sijalipenda, lakini nakuomba usichukue hatua, ngoja tuchukue mchakato tuwafuatilie vizuri. That's one, yani unakuwa umenisaidia na pia kupanga moyo wangu. Lakini wewe rafiki yangu mie ni uende usikie mabaya yangu, watu wakipanga mabaya kwa ajili yangu, na unakuja una zip your mouth. He, ati ndo unanisaidia? Hapana. Mimi naona wewe utakuwa ni mbaya kuliko wale wanaohata nisengenya. Kwa mimi naomba niwaombe rafiki zangu na rafiki za wengine wote kwamba jamani, ukiona ubaya unaotaka kumjilia ndugu yako, pigana au mtetee au mpiganie, au basi mpe taarifa, bwana, kuna shida iko mahali, kuna shida iko mahali, ili achukue prevention, afanye, atumie kinga kujiepusha na tatizo lile. Ukinyamaza na wewe ni rafiki yangu, ina maana wewe utakuwa mbaya Kuliko hata wale wanaotaka kunitenda ubaya. Let's say umekutana na mtu ambaye umeona mtu anataka kuniwekea sumu katika chakula au katika kinywaji changu, na umeona au umesikia mipango inayopangwa, ati unakuja kunyamaza, huwezi kusema. Sisemei kwamba ni sumu, lakini sumu ziko nyingi, naamini unanielewa. Sumu ziko nyingi katika maisha. Umekutana na watu wanapanga mipango ya kunifanyia mimi ubaya, na unajua kabisa wewe ni jicho langu, wewe ni mtu wangu, ati unanyamaza, huwezi kuniambia. Wewe ni zaidi ya wale ambao walikuwa wanapanga hata hiyo mipango. Wewe hata ni nyoka kabisa. Kama nitakuhesabu kuwa rafiki yangu na huwezi kushtuka kwamba kuna watu umesikia wanapanga mabaya kwa ajili yangu, ukaja ukaniambia, mimi nitahesabu wewe ni mbaya kuliko hata wale wanaopanga mabaya, kwa sababu haushtuki kama kuna baya litakalonipata, haushtuki hata kunijulisha kama kuna uovu wote unaweza kunijia. Wewe utakuwa ni mbaya. So ndugu zangu, kuwa makini na marafiki ambao watajifanya, oh, tumeona tusiseme kwa sababu utaumia, eti hawawezi kusema mambo mabaya walioyasikia hapo, kukuambia ili ujiokoe. Kuwa makini sana na hao watu, inawezekana wao ni wabaya kuliko hata maadui zako. Maana kuna watu wanajifanyaga kuwa ni marafiki, wanavaa ngozi ya kondoo, ngozi ya kujivika, kumbe ni marafiki, lakini kumbe ndani yao ni uadui mtupu. Na utamjuaje huyo mtu? Pale ambapo anasikia ubaya ukipangwa kwa ajili yako na hawezi kuja kusema. So be careful, kaa nao kwa umakini mkubwa na ujihadhari sana. Ukiona dalili kama hizo, jitahidi uchambue hao marafiki. Thank you so very much. Na la mwisho ni kwamba rafiki yako atakuwa na wewe kwa raha na shida. Rafiki mbaya ni yule ambaye anazunguka nyuma, yeye mwenyewe anapanga mipango kukuangamiza, hata kama anakuja kwa wema. Huyo naye tena ni shughuli nyingine. So God bless you so much. I am Christina Shusho on Hekima za Bitina Stable. Mungu akubariki sana. Asante.